Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Asante sana Sister Vicky kwa maombi tumepokea kwa jina la Yesu, na namshukuru sana Sister Ayua kwa additional prayer point kwa sababu ninaamini kabisa kwamba hii sehemu ya Mathayo tunayoisoma sio hii tu, nafikiri neno la Mungu lolote tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuweza kuelewa ile kweli, kwa sababu tunaambiwa yeye ndo anayetuongoza katika kweli. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa neema ya Roho Mtakatifu ambaye naamini kabisa yuko na sisi hapa na ataendelea kutuhudumia ili tuweze kujua kweli ya neno lake. Amen.
Amen.
Basi tutaenda kuangalia Mathayo 25 ambayo kwa bahati nzuri ni kwamba ni marudio ya Mathayo 24. Sister Rebecca alifanya kazi nzuri sana last week kuweza kutuongoza katika Mathayo 25. Kwa hiyo tu kwa kurecap quickly tu naweza kusema kwamba Bwana Yesu alikuwa anafundisha kuhusu kuja kwake kwa mara ya pili au pia inajulikana kama mwisho wa dunia, ambao itakuwa ni muda wa hukumu kwa wale watu wasioamini baada ya great what's it called in Swahili? Baada ya dhiki kuu ya, lakini pia tuliona pia sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni sehemu ya unyakuo ambao Bwana Yesu atarudi kwa ajili ya kuchukua kanisa na jinsi ambavyo atahukumu kanisa kwa ajili ya huduma zao. Kwa hivyo naona sio kwamba ni coincidence kwamba hii inakuwa imerudiwa the same, ila tu ni mifano tofauti. I believe kabisa kwamba kuna neno jambo kubwa sana ambalo Bwana Yesu anatusisitizia ili tuweze kulifahamu. Amen. Kwa hiyo nimegawa Mathayo 25 katika sehemu mbili.
Amen.
Sehemu ya kwanza tutaenda kuona mstari wa kwanza mpaka wa 13 ambao tutaenda kujifunza kuhusu mfano wa wanawali 10, alafu tutamalizia na mfano wa pili ambao ni mfano wa watumishi watatu na talanta. Na mshukuru Sister Kanana ambaye atatusaidia kushare na kusoma hayo maandiko. Kwa hivyo kabla hatujaanza, nilikuwa tunapenda pia kum encourage kila dada hapa kwamba mimi sio mwalimu wala sijui kufundisha neno. Hii inaitwa Bible study. Kwa hiyo wote tuko hapa tunajifunza. Sema tu mimi nimepewa neema na kibali cha kuongoza discussion hii. Kwa hiyo ninaomba kila dada, kama umesoma na hakika Mungu ameongea na wewe kwa jinsi vile alivyokuwa amekuandalia, na kama bado ulikuwa hujasoma, kwa neema ya Mungu Sister Kanana atakapokuwa anasoma, tumetoka kuomba maombi kwamba tunaamini kabisa kwamba Mungu amefungua mioyo yetu, tuko tayari kumsikia. Kwa hiyo jinsi atakavyokuwa anaongea na sisi wakati tunapitia hii mistari, naomba kila mtu aweze kuwa free katika kuchangia ili wote tuweze kulearn. You'll never know kwamba ni wewe utasema kitu gani ambacho kitaweza kumwongezea mtu imani ambayo itamsaidia kukua katika wokovu na mwisho kufikia katika ule ufalme wa mbinguni ambao ndo wote tuko kwenye hiyo njia. Amen.
Amen.
Karibu Sister Kanana, naomba utusomee Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Bwana Yesu asifiwe. Naona sauti yangu sio nzuri, sijui kuna mtu anaweza kusoma. Nilikuwa namtegemea my sister Neema kusoma, naona sijui ana shida na connect. Kama mtu anaweza kusoma, mimi nitakuwa naonyesha slide.
Bwana Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma.
Amen.
Amen. Nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa saba.
Amen.
Afu wa 8 mpaka wa 13.
Okay. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika." Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, "Sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Mstari wa 14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa.
Hapana sita, mwisho wa 13. Asante.
Oh, thank you. Amen.
Amen. Asante. Karibu moderator, nilikuwa tu naomba ku encourage kila sister awe free kuchangia mafundisho aliyoyapata kutokana na huu mfano wa wanawali. Karibuni. Karibu moderator.
Amina. Asante, asante sana kwa kunisaidia mdogo wangu. Nafikiri wote tumeshasikia, kwa hiyo naamini kila aliyesikia ambavyo amesoma pia Dr.
I'm sorry.
Belinda, kutakuwa kuna neno la kuchangia at least hata moja, hata kama itakuwa ni kitu kimoja unauliza, kama ni swali au ni kuchangia, karibuni. Naona kuna mkono, karibu da Pamela.
Asante, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Ya, mi nitapenda kuongelea au wale wenye busara watano walikuwa na busara. Sorry, naona kuna mtu anaingia. Watano walikuwa wenye busara. Kwa hiyo unaona hapo kwenye busara kuna wisdom, kuna hekima. Neno la Mungu linatuambia katika Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo tukimcha Mungu tunapata kupokea ukweli wa neno la Mungu na maarifa na tunapata busara. Proverbs 2:6 inatuambia kwamba kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Sasa tukiwa na Yesu, tukisoma neno lake, tukitii na kumcha Mungu, naamini atakuwa nasi kwa sababu yeye mwenyewe ni hekima. Yesu Kristu ni the anointed one, sio? So tunavyoendelea kuwa naye kupitia Holy Spirit, naamini kabisa hatatuacha, mradi tu kwa sababu itatusaidia sana unavyokuwa na Holy Spirit. Anakupa maelekezo, Roho Mtakatifu atatupa maelekezo. Tuwe tayari, tunafanyaje ili tunakuwa tayari? Na I'm sure ni kwa sababu Holy Spirit ukiwa naye ndani, ile time ikifika, kuna maelekezo fulani utapata, especially tukiwa tunakutii. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Holy Spirit ndiye ndio mafuta mwenyewe na ndio inatufanya tufanye taa zetu kuwaka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatusaidia kama nilivyosema, kusikiliza, na kwa sababu yeye anajua mapenzi ya Mungu, na naamini kabisa kwa neema ya Yesu Kristu tunaweza kusikia sauti na itatusaidia sana katika utayari wa kuja kwa Kristu. Amen.
Amen. Ubarikiwe Sister Pam. Karibu Ayua, then Sister Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi katika kusoma hii nimeweza kujifunza kwamba hao wanawali wa 10 wote walikuwa wamealikwa. Ni kama vile sisi tunapokuwa tumempokea Yesu Kristo, kwa tumeanza safari ya wokovu, ina maana tumealikwa katika ufalme wa Mungu. Kwa kuta wale watano wote tunapompokea Yesu, ina maana tunapewa Roho Mtakatifu, lakini sio wote wenye nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hapo nimekuja kujifunza kwamba hiyo mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu. Maana hata Yesu alisema wakati amebatizwa, alisema kwamba Roho wa Mungu juu yangu amenipaka mafuta. Kwa maana zile zilikuwa ni nguvu ambazo za Roho Mtakatifu, ambazo katika nguvu za Roho Mtakatifu aliweza kwenda labda siku 40 bila hata kuwa na njaa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tumeokoka tuna Roho Mtakatifu, lakini hatuna nguvu. Hatuna nguvu wala hatujavikwa uwezo kutoka juu. Na neno la Mungu inasema katika Zaburi ile 105 mstari wa 4 ya kwamba tumtake Bwana na nguvu zake. Kwa unakuta wakati mwingine tunakuta labda tumeokoka, labda hatuna hata yale matendo. Kwa sababu gani? Hatuna zile nguvu za Roho Mtakatifu, hatuna yale matendo labda ya waliookoka, yale ambao wana Roho wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu lazima tutake na nguvu zake. Zile nguvu za Roho Mtakatifu ndo zinatuwezesha kuishi maisha kwanza ya Kikristo. Zile nguvu za Roho Mtakatifu ndo zitakazokuwa zinatusaidia hata Yesu atakapokuja tutakuta bado tuna nguvu za kuweza kumlaki. Maana tunapokuwa pia unasema kwamba wale wanawali walikuwa na mafuta lakini walikuwa nao madogo. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa na nguvu za Roho Mtakatifu ndogo ambazo tunaweza tukazitumia. Tunapoendelea kuzitumia hatuendi kwa Mungu tena akatujaza, kwa maana mpaka Yesu atakaporudi Kwa tunakuwa hata hatuko tayari. Kwa sababu unaweza kuwa una Roho Mtakatifu, lakini matendo yako labda hatushiriki katika nani mambo ya Mungu, labda hatushiriki katika mikutano, hatushiriki katika kujifunza neno, na wakati tunajua sisi tumeokoka tuna Roho Mtakatifu, wengine hatutaki kujifunza na wengine kwa sababu tunajua tumeokoka tuna Roho Mtakatifu, hatuhitaji mambo mengine, na kati ya mambo mengine ndio sawa na yanatujaza mafuta katika taa zetu. Kwa tunapoendelea katika wokovu, tuwe tunaenda pia mbele za Mungu, pia tumuombe Mungu atupe nguvu. Wakati mwingine, kwa sababu hata neno la Mungu linasema kwamba wale walio na Kristo kwamba tutakuwa hata tunawekea wagonjwa mikono na wanapata afya. Lakini kwa nini watu tumeokoka tunasema katika jina la Yesu wengine mapepo hayaendi? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuna zile nguvu ambazo hizo nguvu ndo zinatuwezesha sasa hata tukitamka hata mapepo yanakimbia, tukitamka hata magonjwa yanakimbia. Kwa sababu hata Yesu wakati anafundisha uweza wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Kwa maana mimi nachukulia kama mafuta ni uweza wa Bwana, mafuta ni nguvu za Bwana, mafuta ni ile uweza na zile nguvu zinazotusaidia ili tuweze kuendelea na maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Asante Sister Ayua, Mungu akubariki. Karibu Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nina point kidogo tu naongezea hapo kwa Sister Ayua anavyosema nguvu ndo mafuta ya Roho Mtakatifu, na naamini mafuta ya Roho Mtakatifu pia yanatuongezea faith, kuwa strong in our faith, si ndio? Lakini kitu ambacho kimenishangaza, kitu ambacho nataka kuchangia ni mstari wa 8 mpaka wa 9. Hao walipungukiwa, wana borrow ili waingie katika hiyo banquet ya wedding, lakini ukiangalia maisha tunayoishi, I don't think mtu anaweza aka, like you cannot have relationship with Jesus on the borrowed faith, kama mnanielewa, si ndio? Uwezi ukawa ni relationship ya one to one, uwezi ukaborrow someone's faith or someone's ili uwe na relationship na Mungu, si ndio? Unahitaji ya kwako wewe mwenyewe kuwa connected na Mungu, kuwa strong kama alivyosema Sister Ayua. Pia pointi nyingine ambayo ningependa kuongezea ni katika mstari wa 10 mpaka wa 12, si ndio? Anasema walipochelewa mlango ulifungwa, na walivyokuja kugonga wakasema si wajui. Nimesemaje kwa Kiswahili? Mstari wa 10 mpaka 12, si ndio? Sasa hii inanifundisha kwamba tunavyoita watu katika wokovu, tunavyoambia watu katika kumjua Mungu, tunavyoambia watu kuwa iye, tulisoma hata katika chapter 24 kwamba what do we do while we are waiting. Tunavyoambia watu kumbe hii game itafikia, kuna end game, haitoenda forever. Kuna mahali mlango utafungwa, si ndio? Na katika mlango kufungwa nimejifunza vitu viwili. Mlango unafungwaje? Time ambayo imebakia kwa maisha yetu sisi wenyewe hapa duniani, au time ambayo imebakia kabla ya unyakuo, kabla ya Yesu Kristo kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Amen. Karibu Rebecca.
Sorry. Sorry. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Na, yeah, na michango yenu yote mliyopita imekuwa ni mizuri, na mimi nataka tu kuongezea kwamba ni Roho Mtakatifu ndio ambaye ndio inakuwa kama ni alama kwamba wewe you belong to Christ. Ukisoma Waefeso wa kwanza mstari wa 13, mstari wa 13, wadada wengine wameongelea vizuri, anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Umeona, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa hiyo unaona, ndio maana mimi ninavyoiangalia hii nani ya wanawali ni kama alivyoongea dada Ayua kwamba ni Wakristo wote, ni Wakristo wote 10 walikuwa ni Wakristo wote, wanamwamini Yesu wote, wanaweza kuwa wapo makanisani lakini kila mtu kuna wengine ambao maybe they are relying on their own strength, they are relying on their own hekima na vitu, imani, vyovyote, yaani they are not relying on Spirit. Na Holy Spirit ni kama tunavyojua, na yeye ni Mungu, yuko katika utatu wa Mungu, na neno la Mungu linatuambia msimfadhaishe huyo Roho.
Kwa hiyo inawezekana at some point in their life ndio maana umekuta kwamba hakukuwa na nyongeza, walikuwa wanamfadhaisha Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu is a gentleman, akikwambia kitu you don't do it one second, three times, four times, mwisho unakuwa umsikii na mwisho umsikii kabisa, yani unakuwa totally umsikii, ndio hapo mafuta yako yameisha. Kwa hiyo na kama kuna ule mstari wa Roman 8 ambao unasema kwamba na ikiwa huyo Roho ana yenu aliyemfufua Yesu anakaa ndani yenu atawahuisha. Nimependa dada hiyo ulivyosema, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hata kumlaki Yesu utaweza, utakuwa na hiyo nguvu ya kumlaki Yesu. Yeye ndio ile nguvu fanya, kwa sababu tunavyojua Yesu atakapokuja kwa unyakuo, Yesu hatashuka mnani, hatashuka chini, Yesu ataishia angani. Ni sisi ambao tunatakiwa tuwe na nguvu ambayo itatutwaa, yani kuna nguvu ambayo inatubeba ambayo ni ya Roho aliyoko ndani yetu. Kwa hiyo bila hiyo hautaweza kuna ni ndio huo muhuri ambao anauzungumzia, ndio hiyo nguvu au uweza aliozungumzia dada Ayua na dada Viki na Pamela. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeingilia tu anyway. Ya mimi nitaingia kwenye hao wapumbavu. Hao wapumbavu ni ambao hawajakuwa tayari. Wao wataendaje kwenye harusi alafu wasijiweke kama bibi harusi wanavyojipamba? Hawajawa tayari. Kwa hiyo jamani, tuwe tayari. Yesu yuko karibu anakuja, tujiweke tayari, tujipambe kama bibi harusi ili Yesu akija tukute tuko tayari. Hawa wapumbavu walikuwa hawako tayari. Walio tayari walikuwa na mafuta, walikuwa wamejipamba wao vizuri. Yesu alipokuja wakaingia, hao wengine wakabaki hivyo. Anyway, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hata mimi nataka kuongezea kidogo. Ayua alikuwa anaongea kama mimi nilivyokuwa naongea leo asubuhi. Nilikuwa naongea katika Bible study moja, nilikuwa na familia, issue ya kuwa na power. Power ndio inayokufanya unaweza kufanya vitu. Ukiona shetani anaendelea tu kucheza cheza na wewe, ujue kuna shida. Kwa hiyo inabidi kumtafuta Mungu na nguvu zake kama alivyosema kwenye hiyo Zaburi 105 mstari wa 4. Ni muhimu sana, la sivyo tutakuwa tunatumia nguvu zetu sana. Hata kusoma neno tunatumia nguvu zetu sana, lakini yeye anataka tumtafute yeye na nguvu zake, ndiye atakayetuwezesha kuelewa haya maandishi, ndiye atakayetuwezesha kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo umuhimu wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Nilikuwa namsikiliza mtumishi Moses Kula ambaye nilisema kwamba yani amepata upeo wa kuweza kutafuta siku, anakaa tu anamuuliza Mungu kama yuko ready, anamuuliza Bwana, Bwana, leo ninasimama katika, nimekosea wapi? Kuna sehemu nimekosea, naomba unionyeshe. Tuko katika hiyo hali ndugu zetu ya kusimama katika kiwango kwamba tunamuuliza Mungu maisha yetu yakoje, yako sawa, bado hujabadilika, bado hujaenda kwenye sehemu zingine. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kuna mwingine anataka kuchangia? Amen. Karibu mwalimu, endelee.
Okay, asanteni sana sisters kwa michango yenu yote ni mizuri, yote na mafundisho mengi. Hata na mimi hapa kuna vitu vipya nimejifunza. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kama tulivyosema, kwa sababu haya ni marudio tu ya ile sura ya 24, hakuna kitu kipya, ila tu ni Bwana Yesu anajaribu kutoa msisitizo wa dhana ile ile kwamba ndio tutauangalia huo mfano wa wanawali 10, tuta discuss mambo mengi ambayo tumejifunza, lakini hii ya, nani point kubwa ambayo nilikuwa nataka wote tuipoint leo ni hiyo kutoka kwenye mstari huo wa 13 kwamba ule mfano wote Bwana Yesu ameuongelea, pointi kubwa hapa anatuambia sisi ni kwamba tuwe tayari wakati wowote, kwa sababu hatujui siku wala hatujui muda, kwa sababu kama tulivyojifunza last week kwamba tuliambiwa kwamba tofauti ya unyakuo na mwisho wa dunia ni kwamba unyakuo hauna dalili, unyakuo hauna announcement, unyakuo hauna, utatokea tu ghafla. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tayari wakati wote. Kwa hiyo ndio point kubwa ambayo inabidi tu bear in mind leo kwamba ni vitu gani tutatakiwa tuvifanye ili tuwe tayari. Na Bwana Yesu ameshatupa hapo mfano, ametupa modo kwamba tunatakiwa tuwe kama wale wanawali watano ambao walikuwa Wana busara ambao walikuwa tayari na waliweza kuchukuliwa. Amen. Kwa hiyo mafundisho mimi niliokuwa nimepata katika hii zaidi ya hiyo niliyotoka kutoa utangulizi ni kwamba Bwana Yesu alikuwa anaongelea ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hapo tunajua kabisa kwamba kumbe kuna ufalme ambao tunauishi sasa hivi hapa ulimwenguni ambao unafana, lakini pia kuna ufalme wa mbinguni ambao ndo I believe kwamba sisi wote tuko kwenye safari hiyo ya wokovu ya kwenda mbinguni, na ni maisha ya baadaye, sio ya sasa hivi. Amen. Nilikuwa pia nataka kuona ni kwa nini Bwana Yesu alikuwa ameufananisha huo mfano na ulimwengu wa baadaye. Tukienda kuangalia pale katika Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kwanza kabla ya hapo ku recap, nilikuwa sitaki kufanya marudio sana ambayo Sister Rebecca alikuwa ameshatufundisha last week kwamba alikuwa ametuelezea jinsi ndoa ya Wayahudi ilivyokuwa, kwamba mtu anachumbiwa alafu bwana harusi anarudi kwao kwenda kuandaa makazi. Makazi akishakuwa tayari, at any time baba akiwa yuko satisfied ndo anamruhusu mtoto kwenda kumchukua mke wake, ambaye mke wake anatakiwa muda wote awe tayari. Amen. Kwa hiyo ndo tulikuwa tumejifunza last week. Kwa hiyo it is the same thing here kwamba Bwana Yesu anarudia vile vile. Kwa hiyo pia tulikuwa tumegusia, tumeona mstari wa 14, mstari wa kwanza mpaka wa tatu ambao unasema ambayo tuliona Bwana, sitasoma kama ilivyoandikwa, lakini ilikuwa ni muda ambao Bwana Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kuwafariji kwamba akisema kwamba msifadhaike moyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Naenda kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Unaona, kwa hiyo mfano hapo unafanania hapo kwamba Bwana Yesu na yeye alikuja akaondoka kurudi kwa baba yake, ameenda kutuandalia makao na atarudi. Kwa hiyo na pia inatupa sisi confidence kusema kwamba kitu kilichoandikwa kinachosemeka hapa, kama ilivyokuwa harusi za Kiyahudi kwamba bwana harusi ataondoka na atarudi muda wowote, siku yoyote, ndivyo hivyo Bwana Yesu anavyosema kwamba yu aja, atarudi kuja kutuchukua. Amen. Kwa hiyo ya watu wengi mmeshaelezea kuhusu huo mfano itself kwamba bwana harusi ni mfano wa Bwana Yesu mwenyewe na tumetoka kuona hapo. Na tunajuaje kama ni kwamba hiyo ni reference ya Bwana Yesu ukiachia na huo mstari wa Yohana aliokuwa nimeusoma? Tuliangalia katika Mathayo ule mstari wa 14 15 ambapo wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walienda kumuuliza Bwana Yesu kwamba kwa nini wanafunzi wake hawafungi. Bwana Yesu akawajibu akawaambia kwamba wageni wa bwana harusi wawezaje kuomboleza wakati angali pamoja nao? Wakati utafika ambapo bwana harusi ataondolewa kwao, hapo ndipo atakapofunga. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio scripture ambayo inaweza pia kutupa confidence kwamba kwa nini bwana harusi hapa na kwa nini ni Yesu, kwamba na Bwana Yesu tunajua kwamba ndio bwana harusi wetu na church ndio mabibi harusi, ndio hao wanawali 10. Amen. Kuhusiana na wanawali watano wapumbavu na kuhusiana na wale wenye busara, nafikiri hapa kila mtu obviously jinsi anavyoelewa, lakini nilikuwa nasema kwamba tusitilie sana maanani kwamba ana represent nani au nani.
Amen.
Nafikiri hapa tu tuchukulie mfano kwamba tusiwe kama wale wapumbavu ambao waliachwa, kwa sababu sisi tunataka tuchukuliwe. Kwa hiyo inabidi tujifunze ni vitu gani ambavyo hawa wanawali watano wenye busara walivyokuwa navyo, walivyovifanya kuwa tayari, ili na sisi tuweze kuwa tayari siku Bwana Yesu atakaporudi. Amen.
Amen.
Labda tunapenda kuongelea kitu kidogo kuhusiana na hao 10 wote waliokuwa wamealikwa na watano wakaenda, watano wakabaki. Nafikiri kwa kujifunza kwetu sisi kwamba kuna mifano mingi Bwana Yesu hata yeye mwenyewe alishaongelea kule nyuma tulipoona, nafikiri ilikuwa ni kwenye Mathayo 7 alivyokuwa akiongelea kuhusiana na neno lake kwamba kuna wale ambao wanasikia na kutenda, wale ni wanabusara, na kuna wale ambao wanasikia watendi, wale wanakuwa ni wapumbavu. Kwa hiyo hii upumbavu na busara it is more kiroho, yani ile hali zetu za kiroho kuliko matendo yetu tunayokuwa tunayafanya. Kwa hiyo ni posture za mioyo yetu na jinsi vile maisha yetu ya kiroho yanavyokuwa mbele za Mungu.
Na Mungu peke yake ndo anayetujudge, anayejua kwamba ni nani yuko right kiroho na nani hayuko right, ni nani ana busara na nani hana busara.
Unasinzia hivi?
Amen. Kwa hiyo it's not for us kutumia a lot of time kunani hapa, lakini tujue kwamba katikati yetu makanisani na watu ambao ni Wakristo wa kweli kiroho na kuna watu ambao ni wanafiki, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe aliongelea sana kuhusu unafiki. Kwa hiyo ni sisi tujitathmini wenyewe kwamba sisi tuko katika grupu gani? Tuko kwenye grupu la watano wenye busara au tuko kwenye watano wapumbavu? Kwa hiyo tumuombe sana Mungu atusaidie katika hilo. Amen. Na pia kulingana na hilo nilikuwa napenda kusoma Mathayo mstari wa 7:21 mpaka 23, ambayo ilikuwa inasema kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapoambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Kwa sababu ndo tunaona hichi ndo mfano wa kitu ambacho kilitokea kwa wale wapumbavu, kwamba sio kila mtu anayesema ameokoka, si kila mtu anayesema ni Bwana Bwana, sio kila mtu anaotoa unabii, sio kila mtu anayeponya kwamba ataingia mbinguni. Ni Mungu mwenyewe ndo anayejua. Kwa hiyo ni sisi kuendelea kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu atuongoze katika kweli, katika tunapokuwa kwenye huduma kwake, na pia tunapokuwa tunahudumiwa na wengine makanisani na kadhalika. Amen.
Haleluya.
Kwa hivyo nilikuwa naomba tu niongelee kidogo wale wanawali watano wenye busara, kwa sababu hiyo ndio picha ambayo sisi tunatakiwa tuifollow ili tuweze kutengeneza vizuri na Mungu. Tunaambiwa kwamba wale walikuwa tayari kwa sababu walikuwa na mafuta ya ziada. Amen. Na tunajua kwamba walibeba katika nani vessels yale mafuta, ambazo vessels ni ile posta ya mioyo yetu, kama nilivyosema kwamba ni kiroho zaidi kuliko matendo yetu ya nje. Okay. Sister Rebecca alikuwa amekwisha kusoma ule mstari wa Waefeso 1:13, na mimi pia nilikuwa nimeuandaa kwa sababu unasema, ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu, mkiisha kuamini. Kwa hiyo hapo kitu unapigia mstari ni kwamba imani, tunatakiwa tuwe na imani kwa Yesu. Amen. Kwamba ndani yake tunatiwa muhuri. Tukishakuwa tumempokea Bwana Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wetu, tunapewa ule muhuri wa Roho Mtakatifu. Amen. Ambaye yeye ambaye ni amana yenu, akiuhakikisha urithi wenu hadi ukombozi kwa wale walio miliki ya Mungu. Kwa hiyo mstari mimi unanipa confidence, unanipa imani kusema kwamba tunahitaji muhuri wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa warithi. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake katika kuweza kufikia ulimwengu wa mbinguni. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye chochote tunachoweza kufanya kuhakikisha kwamba kama Sister Rebecca nafikiri aliposema kwamba atumgrieve Roho Spirit ili ule uwepo wake uweze kuwa nasi muda wote. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kuna kazi nyingi sana za Roho Mtakatifu, kwamba tukisema tuzielezee zote hapa tutakuwa tumalizi leo, ila tu kitu kikubwa ambacho mimi najua kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kwamba tusiweze kutoka nje ya mstari ni kwamba tunaambiwa yeye ni msaidizi wetu, tunaambiwa Roho Mtakatifu yeye ndo anayetufundisha neno la Mungu, yeye ndo anayetuombea. Lakini more important ni kwamba Roho Mtakatifu anatuconvict kwamba tunapokuwa tumetoka nje ya mstari. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ukafanya baya, utakuwa prompted kurepent. Na hivyo ni repentance ambayo ndio inatufanya na ile renewal yetu na ile covenant na Yesu ambayo inaweza kutufanya kwamba sisi tukaendelea kuwa wa Mungu, na siku atakaporudi atarudi akitukuta tukiwa tunafanya kile kitu alichotuagiza, naye atatuchukua kutuingiza katika joy yake. Amen. Kitu kingine nilikuwa pia napenda kuongezea hapo kutoka kwenye mstari wa Yohana 14, 17, 15 mpaka 17. Yohana 14, 15 mpaka 17 inasema, kama mnanipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Huyo ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui. Nyinyi mnamjua kwa sababu yuko pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu.
Unaona? Kwa hiyo hapa bado naelezea ule umuhimu wa kuwa na kufata yale mambo ambayo Bwana Yesu anataka tufanye, na ambayo ni kutii amri zake, kwamba ili aweze kutupa yule msaidizi Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kutuongoza sisi katika kweli. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kutoa msisitizo hapo kwenye Roho Mtakatifu, na obviously nilikuwa nimejump hiyo yote inatokana na kwamba wale wanawali waliokuwa tayari walikuwa na extra mafuta, ambayo ndio tunajua kwamba mafuta kwenye Biblia ni picha ya Roho Mtakatifu kama wote mlivyokuwa mmechangia. Na kwa kuthibitisha hilo ilikuwa ni kutoka katika ile Zakaria 4 hasa kwenye ule mstari wa 6 na kuendelea, ambapo tunaona kwamba Zakaria alipokuwa amepata yale maono ya kile kinara cha taa na mirija na lile bakuli lilokuwa lina mafuta, ambayo tunajua kwamba ilikuwa ni picha ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua before kwenye tabernacle walikuwa inabidi waweke mafuta, kwani ilikuwa waweke mafuta ili kuweka moto, lakini ile ilikuwa ni ishara, na actually ilikuwa imeandikwa kabisa katika Zakaria kwamba it's not by power nor by might but by the Holy Spirit, kwamba hata sisi katika wokovu tunahitaji ule msaada na nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu ili aweze kuendeleza ule moto wetu, ya kuwa na sisi tuwe katika hali nzuri na Bwana Yesu. Amen. Ya, kwa hiyo kama hivyo nilivyosema, tumemaliza hapo kuhusiana na habari ya picha ya mafuta, habari ya wanawali watano wenye busara na wanawali watano wapumbavu. Waefeso 4:30 inasema wala hiyo ndio mstari ambao Sister Rebecca alikuwa amesema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake mlitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi. Kwa ile siku ya ukombozi bado tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haitoshi tu kusema kwamba umemkubali Yesu, umeokoka, alafu unaishia hapo. Tunaendelea kuwa katika uwepo wa Mungu ili Roho Mtakatifu asiweze kudepart from us, ili aweze kutuokoa ile siku ya ukombozi. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kuongelea katika hiyo habari ya mafuta, ambavyo baada ya wale wanawali watano kugundua kwamba hawana mafuta ya kutosha, wakawa wameenda kuomba, wakawa wameomba wale wenye busara wawape, na tunaona kabisa kwamba walichokifanya waliwaambia hawawezi kuwapa. Nafikiri Sister Victoria ameelezea vizuri kwamba tunahitaji personal relationship na Yesu ili tuweze kupata yale mafuta, ili tuweze kupata ile grace ambayo ndio itatuwezesha sisi kuweza kutembea kwenye nuru wakati wa hii safari yetu ya wokovu. Amen. Na tunajua kwamba source peke yake ni Yesu. Wale wale ambao kwamba nendeni mkanunue kwa wanayeuza mafuta. Kwa hiyo kwa sisi hapa Roho Mtakatifu tunampata through Jesus Christ. Hakuna sehemu yoyote, hakuna mchungaji, hakuna kanisa, hakuna familia ambayo inaweza kukupa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tunampataje sasa Roho Mtakatifu? Kama nilivyosema kwamba tukiamini Yesu tunakuwa tunapokea msamaha wa dhambi, naye anatupatia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kwenye continuous repentance ili Roho Mtakatifu akaendelee kukaa ndani yetu. Nafikiri Sister Victoria pia alikuwa amesema mwanzo wa maombi kwamba ni dhambi ndo zinazotutenganisha na Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunajaribu kukaa mbali na dhambi. Obviously tukisema hatuna dhambi tunasema tutakuwa tunajidanganya, imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna siku zote unaamka unakuwa una repent, siku zote unakuwa unaomba the leading of the Holy Spirit kwamba what you are doing it is what that pleases God. Amen. Na pia hiyo point ya mwisho ni kusema kwamba tumeambiwa kwamba kwa sababu hatujui siku wala saa, hatujui muda sahihi kwamba lini Bwana Yesu atarudi. Kwa hiyo inabidi tutengeneze na Yesu sasa. Hatuwezi kusema kwamba sasa hivi tukae tuenjoy maisha yetu alafu baadaye ndo tutaokoka. Kwa hiyo kama mtu hapa unasikia kwamba hauko, Watanzania wanasema hujatengeneza vizuri na Yesu, huu ndo muda sahihi wa kuweza kuomba toba na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naye atatusaidia katika safari yetu ya wokovu. Na hiyo yote inatakiwa ifanyike sasa na sio baadaye. Amen.
Amen.
Amen. Naomba niangalie muda wetu. Okay, tuko vizuri. Sasa nilikuwa naomba kidogo tuongelee vitu muhimu viwili.
Kwamba kama nilivyosema kwamba Bwana Yesu pale mstari wa 13 ndio the whole point ya hii study yetu ya leo, kwamba tumeambiwa kwamba hatujui siku wala saa. Kwa hiyo tunatakiwa, ametuambia tukeshe, tunatakiwa tukiwa kama wale wanawali walivyokuwa wamekaa wakimsubiri bwana harusi kuja. Kwa hiyo how are we being ready? Yani tunakuwaje tayari? Kwa hivyo wakati na study nilikuwa nimeona kuna mambo makubwa matatu ambayo tunafundishwa na Bwana Yesu. Cha kwanza, kama Bwana Yesu alivyotuambia mwenyewe katika Mathayo 25:13 na katika Mathayo 24:14 kwamba kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Lakini huko kukesha hamaanishi kwamba tukeshe tusilale, hapana. Huku kukesha ni kuwa attentive, kwamba kuwa na ile imani kama wale wanawali kwamba Bwana Yesu atarudi mtu muda wowote. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tayari. Kwa hiyo tukufikiria katika mioyo yetu, katika mawazo yetu kwamba Bwana Yesu anarudi, tunatakiwa tuwe tayari. Amen. Na kitu cha pili ni maombi. Ni maombi kama vile tulivyokuwa tumeshasema kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe, tunahitaji mwongozo na msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kuomba Mungu aweze kuwa ametupatia Roho Mtakatifu muda wote. Na wakati tunafanya review, Sister Pam alikuwa ametoa analogy nzuri sana kuhusiana na huku kuwa tayari wakati tunasubiri. Alikuwa nafikiri, sijui kama unakumbuka Sister Pam, alikuwa ameongelea kitu kwamba kama sasa hivi kwa mfano especially Tanzania, watu matajiri wenye majumba yao makubwa na nini wanajiprotect na mwizi asije, kwa sababu mwizi waga hatoi taarifa, mwizi anakuja tu. Kwa hiyo watu wanaweka CCTV, watu wanakuwa wanaweka walinzi, huko kote ni wamejiandaa kwamba mwizi akija aweze kukubaliana nao. Kwa hiyo na sisi ndivyo hivyo tunatakiwa tuwe, kwamba tuvae zile silaha tulisoma kule katika Waefeso, zile silaha za Mungu kwamba zitusaidie wakati ule wa uovu ili tuweze kusimama. Na hii yote ni kuhakikisha tu kwamba tunakuwa to give the Holy Spirit ili tuwe katika good standing na Mungu. Amen.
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 Pia katika Luka, naomba nisome Luka 21:38 mpaka 36 kulingana na hili. Imeandikwa, jihadharini mioyo yenu isije ikaelemewa na anasa, ulevi na fadhaa za maisha haya, nayo siku ile itawakuta ninyi bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Kwa maana kama vile mtego unasavyo, ndipo siku hiyo itakapowapata, ndivyo siku hiyo itakapowapata wanadamu wote waishio katika uso wa dunia yote. 36 inasema, kesheni daima na muombe ili muweze kuokoka na yale yote yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe muda wote ili tuweze ile siku itukute tukiwa hatufanyi hayo mambo ya anasa ya dunia, lakini tukifanya kile kitu ambacho Bwana Yesu ametuitia. Na kitu cha tatu, ukiachana na kukesha na kusali, ni uaminifu, lakini naomba tutaijadili hili sana tunapoenda kuangalia mfano wa pili ambao unaongelea kuhusu mtumishi mwaminifu. Karibu Sister Kanana, utusomee sehemu yetu ya pili, Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30. Karibu.
Neema, naona upo karibu.
Nipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simulizi kuhusu watumishi watatu. Pia ufalme wa Mungu unafanana na mtu aliyekuwa akiondoka nyumbani kwake kusafiri safari ndefu. Aliwaita watumishi wake na kuwaweka kuwa wasimamizi wa mali zake. Alimgawia kila mtumishi kiasi cha mali atakachosimamia. Alimpa mmoja talanta 5, alimpa mtumishi mwingine talanta 2 na akampa mtumishi wa tatu talanta 1. Kisha akaondoka. Mtumishi aliyepewa talanta 2 alifanya vivyo hivyo. Mtumishi huyo alizifanyia biashara talanta 2 alizopewa na zikazaa talanta 2 zingine. Lakini mtumishi aliyekabidhiwa talanta 1 alikwenda akachimba shimo kisha akaifukia talanta 1 aliyopewa na bwana wake. Baada ya muda mrefu kupita, bwana wao alirudi. Aliwauliza watumishi wake walizifanyia nini talanta alizowaachia.
Mtumishi aliyekabidhiwa talanta 5 alimletea bwana wake talanta 5 alizomwachia na talanta zingine 5 zaidi. Mtumishi akamwambia bwana wake, Bwana, uliniamini ukaniachia talanta 5 kuzitunza. Vivyo nilizifanyia biashara na kupata talanta 5 zaidi. Bwana wake akajibu, ulifanya vyema. Wewe ni mtumishi mwema unayeweza kuaminiwa. Ulifanya vizuri kwa kiasi kidogo hicho cha pesa. Vivyo nitakufanya kuwa msimamizi wa mambo makuu. Njoo usherehekee pamoja nami. Kisha mtumishi aliyepewa talanta 2 akaja kwa bwana wake akasema, Bwana, ulinipa talanta 2 ili nizitunze. Nilizifanyia biashara talanta hizi 2 na nimepata zingine 2 zaidi. Bwana
Nadhani
Kuna tatizo.
wake akajibu, ulifanya vyema, wewe ni mtumishi mwema unayeweza kuaminiwa. Ulifanya vizuri kwa kiasi kidogo hicho cha pesa, vivyo nitakufanya kuwa msimamizi wa mambo makuu. Njoo usherehekee pamoja nami. Ndipo mtumishi aliyeachiwa talanta 1 akaja kwa bwana wake akasema, Bwana, nilijua wewe ni mkorofi sana, unavuna usichopanda, unakusanya mazao mahali ambapo hukupanda mbegu yoyote. Hivyo niliogopa, nilienda nikaificha talanta yako ardhini. Hii hapa ni ile talanta 1 ya fedha ulionipa. Bwana wao akamjibu, wewe ni mtumishi mbaya na mvivu, unasema kwamba ulijua ninavuna nisichopanda na ninakusanya mazao ambayo sikupanda mbegu yoyote. Hivyo ungeweka pesa yangu benki, kisha wakati nitakaporudi ningepata talanta yangu moja na faida ambayo ingezalishwa na talanta yangu. Hivyo bwana wao akawaambia watumishi wake wengine, mnyang'anyeni talanta 1 mtumishi huyo na kumpa mtumishi mwenye talanta 10. Kila aliyezalisha faida atapata zaidi, atakuwa na vingi kuzidi mahitaji yake. Lakini wale wasiotumia walivyo navyo kuleta faida watanyang'anywa kila kitu. Kisha bwana wao akasema, mtupeni nje gizani mtumishi huyo asiyefaa, ambako watu watalia na kusaga meno kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi karibuni tena muweze kuchangia kwenye hii part, na wale ambao mnakuwa mnashindwa kunyosha mikono msiogope. Kama unakuwa unajua unataka kuongea, ukisubiri anapomaliza mwingine, basi unaweza ukaingia. Karibuni sana. Kuna anataka kuanza kwenye talanta? Karibu Rebecca. Uko muted.
Oh, sorry. Sorry, Bwana Yesu asifiwe. Sorry.
Amen.
Yeah.
Amina.
Mimi talanta kwa sasa hivi ambavyo nimeichukulia sio tu ni gifts au ambazo Mungu ametupa. Mara nyingi tunachukulia talanta kuwa labda kuwa mwalimu, kuwa mchungaji, kuwa mwimbaji, ndio mara nyingi watu tunazichukulia hivyo, lakini Mungu ametupa talanta nyingi na kila mtu amempa. Wakati unasoma sasa hivi kitu kikawa kinaniambia hapo anaposema kwamba kuna mwingine amepewa 5, mwingine amepewa 2, mwingine amepewa 1. It's true. Kuna mtu anazaliwa anapewa mwaka mmoja wa kuishi, mwingine miaka 20, mwingine miaka 100. And nobody can go to God and say kwa nini yule amepewa miaka 20, yule amepewa miaka 30. Lakini katika hiyo hiyo miaka Mungu aliyokupa kuishi ulimwenguni, bado pana masaa yetu katika hiyo kila siku ni masaa 24. Kwa kila mtu bado pana equality. Mungu bado ameweka usawa katika maisha ya kila mwanadamu. Na ukiangalia huyu mtumwa ambaye ni mkorofi, mimi nitamzungumzia huyu mkorofi, najua watu wengi watakuwa na story au mzuri. Huyu mtumwa mkorofi Nimemwona kwamba ametumia a lot of effort, eti amepewa talanta akaenda kuichimbia chini. Is that not more effort than kwenda kuina? Maana Yesu anakuja anamwambia kwamba kwa nini kuiweka banki? Angeenda banki asingetumia hata jasho lake wala nguvu zake. Kwa hiyo saa nyingine hata uasi kwa Mungu unatumia nguvu nyingi sana na unatumia energy, a lot of energy kumwasi Mungu and with no nini matunda ambayo yanapaswa kupokea. Kwa huyu eti ameenda na michimba. Alafu kingine alichonishangaza ni kwamba amekaa amemwangalia yule nani, amefanya analysis ya yule mnani wake, akamwona ni mtu mbaya, ni mtu mkorofi, ni mtu nini. Kwa hiyo na ndio hivyo, ukiangalia watu wengi ukiwakuta kwa nini hawamwamini Mungu, mtu anakupa negative sides za Mungu, kukwambia kama Mungu yupo kwa nini anaachia watu wanaumwa kansa? Kwa nini haya yamenipata? Kwa nini kile kimenipata? Haangalii vile vitu vizuri ambavyo Mungu amekwisha mpa. Kama huyu hakuangalia kwamba okay, yes, I may go through the issues in my life, but all through this, but God has been so faithful and good. He didn't have to give me one talent. Hiyo talanta he didn't have to, but he has, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Yohana 3, hakuna kitu mtu yoyote anapokea kama akijatoka kwa Mungu. Chochote kile, name it, chochote kimetoka kwa Mungu. Sisi tu wenyewe wanadamu ndo tumekana mifumo yetu, tunaweza tukafikiria nina hela kwa sababu nafanya kazi, nina hela kwa sababu nina biashara, nina hiki kwa vile nina hivi, nina mtoto kwa sababu nimezaa, but all things are coming from God. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba tujifunze kwamba hebu tumwangalie Mungu kwa upendo wake, kwa lile pendo kwamba as long as Mungu amenipa kitu fulani, hebu na mimi nikitumie vizuri. Na kingine ambacho nataka kukizungumzia na namalizia hapo ni huu utumwa. Ukimwangalia Paulo katika Roman 1, Warumi 1 mstari wa kwanza, anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtumwa na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Mtumwa, unajua sisi katika hii enzi zetu hizi za utumwa umepigwa marufuku, hatuelewi sana utumwa, lakini mtu mtumwa anakuwaga hana haki. Mtumwa ni mali ya huyo bosi ambaye amemnunua kwa hela. Na kama sisi Bwana Yesu ametununua kwa damu yake ya thamani, ametununua ili tuje kumtumikia. Kwa hiyo sisi kazi zetu, we are just supposed to be kuwa watii na kufanya kile ambacho anatutegemea. Tunamwona hapa Paulo kwenye hii anasema mtumwa wa Kristo aliyeitwa kuwa mtume, anajua even ameitwa kwa nini. Kwa hiyo mara nyingi sio nani, hata mimi mwenyewe mara nyingine huwa namuuliza Mungu, Mungu, I really want to know exactly what you have called me for. Umeelewa? Au nani? Hicho ni kitu ambacho mtu yeyote ambaye yuko katika Kristo unatakiwa kila siku unamuuliza Mungu, kwa sababu hata kama sasa kwa mfano umeitwa kufanya kazi, vile vitu navyo huwa vinaisha, ile kazi mara nyingine majira yake yanaisha. Kwa hiyo unajua umeitwa kufanya nini kwa majira gani na kwa wakati gani. Wakati mtumwa huyu Paul alivyokuwa anamaliza kazi yake alijua, akasema jamani, muda wangu umeisha, naenda kumiminwa kama nani, naenda kumiminwa, kwa hiyo niko tayari kufa. Na alijua, na hata wakati anapelekwa kwanza Yerusalemu akasema Yerusalemu hawataniua kwa sababu Mungu ameniambia lazima nije nikutane na mfalme. Kwa hiyo nikikutana na mfalme kule ndo nitakufa. Na ni kweli that was happened. Kwa hiyo nadhani ni mahusiano yetu na Mungu, then we get to know what we are called for. Na when we know what we are called for, then we can use it kwa nani, profitability. Na hii profit sio kwa ajili yetu, profit ni ya kwenye mwenye aliyetuita. Aliyetuita ndo atakuja kuangalia kama alivyokuja kuwakagua. Wewe nimekupa 5, umeweka 5 nyingine, wewe 2, 2 nyingine, wewe 1, umeenda kuchimbia. Kwa hiyo ni yule ndo ambaye atakagua. Mungu atusaidie.
Amen. Amina. Karibu Ayua and then Sister Victoria.
Bwana Yesu asifiwe. Mi hapo nimejifunza pia kulingana, kwa sababu hata pia Mtume Paulo anatuambia kila aliyeokoka kwanza kuna kitu Mungu amechompa, kwa sababu mpaka tunaokolewa pia ni kwa neema, na tunapookolewa, kila tunapompokea Yesu Kristo, kila mtu kuna kitu amechopewa.
Amina.
Kwa hiyo tunaangalia pia Yesu kwanza alipokufa akafufuka, aliwapa mitume kazi gani? Ni katika labda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Kwa kuta kila aliyeokoka anakuta amepewa talenti yake. Kuna mwingine labda ni ukarimu, labda ukiona labda mwingine labda amepewa huduma zote tano, labda ni Ni mwalimu, ni nabii, ni na nini. Kuna kuta wakati mwingine labda kwa sisi labda tumepewa talenti moja, kwa kuta labda tunaweza labda tukaonea wivu wale wamepewa talanta tano, tukasema labda tukaona wale ndio wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii kwa sababu wenyewe wamepewa tano, kwa sababu wenyewe wamepewa vipawa ambavyo labda ukuta labda vinaleta faida kwao pia na katika ufalme wa mbingu. Kwa kuta labda tunaweza kusema labda umepewa karama tu ya ukarimu, tunashindwa hata kuhudumu katika kanisa au tunashindwa kuhudumu kokote. Tunaona kwamba labda kile tumechopewa kwanza ni kidogo, kwanza hakina faida kwetu, kwa sababu tukiangalia huyo mtumwa mwovu aliona kwamba yeye hatapata faida yoyote. Labda ukuta kama Mungu amekupa labda nani ile zawadi ya ukarimu, tunaona ukarimu tukifanya labda kabla katika karama ya kutoa. Kwa wakati unatoa wewe unakuta labda upokee, labda ni Mungu tu amekupa hiyo kio kipawa, amekupa hiyo zawadi kwamba wewe ya utoaji. Kwa kuta labda tuna hizo talenta ambazo hazituletei faida yoyote kwetu, kwa hiyo tunashindwa kuzitumia zile talenti. Kwa sababu gani? Tunaona tutafaidisha watu wengine, tutafaidisha labda kanisa, tutafaidisha kitu chochote ambacho sisi hatufaidiki kitu chochote. Kwa hiyo katika kuangalia tusije tukaona labda kama wengine wamepewa vipawa ambavyo vinaonekana kama vile ualimu, wanasimama kwenye madhabahu, hata humu humu labda tu ambao tunajifunza pia hii Bible study, kila mtu amepewa kipawa chake. Labda wakati mwingine tunaweza tukaona labda sister fulani yeye Mungu amempa karama ya ualimu, na anaposimama labda anafundisha vizuri, anafundisha labda watu wanaelewa, na labda anafundisha watu wanabarikiwa. Kwa kuta labda si wengine labda tumepewa tu, labda tumepewa hata kaneno kanini, kaneno ka ufunuo. Kwa wakati mwingine labda mtu labda katika kusoma neno, katika kusoma hii Bible study, labda Mungu mtu amekudondoshea ndani yako kaneno ka ufunuo, kwa sababu pia hii ni zawadi. Labda Mungu una kipawa labda cha neno la ufunuo. Inawezekana labda umepewa tu kaneno ka ufunuo wakati huo. Labda wakati mwingine tunaweza kusema mimi kwanza hata sio mwalimu. Kwanza hata kama ili neno niongee ili iweje kwanza, itafaidika nini? Inawezekana labda watu hawatanisikia kwa sababu labda mimi si mwalimu. Ukuta wakati mwingine tuweze kutumia vile vitalenti Mungu ametupa tuvitumie hata hapa pia katika Bible study zetu. Labda Mungu kama ameachilia neno la ufunuo kulingana na kile tumechokisoma, tuwe na ujasiri wa kukiongea hata kama sisi sio walimu. Tuongee labda kama sisi sio wasemaji sana, tuongee labda Mungu ametupa hiki, tukitumie kile chochote ambacho Mungu ametupa, hata katika njia tunajua kabisa hiki hatufaidishi kitu chochote, lakini kinafaidisha ufalme wa mbingu. Na Yesu atakaporudi lazima tutatoa hesabu. Wakati mwingine tunaweza tusitumike kokote kule. Wakati mwingine sisi tumeokoka, kwanza hatuhubiri neno, hatuwashuhudii hata majirani, hatuwafanyi chochote kile ambacho tumechopata faida kulingana na wokovu. Na kila aliye na mwana ana neno la ushuhuda. Wakati mwingine hata tunashindwa hata kushuhudia, ambapo katika ushuhuda wetu labda tunaweza tukavuna hata mtu mmoja kumleta kwa Bwana. Kwa na siku Yesu atakaporudi lazima tutatoa hesabu. Mimi nilikuokoa, nilikuwa na neno la ushuhuda, nikufanyia hivi na hivi, kwa nini hata ukushuhudia? Katika huo ushuhuda inawezekana ungemvuta mmoja katika ufalme wa Mungu. Kwa Mungu atusaidie sana. Kwanza tujue talenti Mungu amezotupa, gift ambayo Mungu ametupa. Tukishajua hilo, kisa tufanye kazi katika kwa ubidii, kama yule aliyepewa vitano na sasa hata tumepewa vidogo, lakini tuvifanyie hivyo kazi kwa ajili tumpatie Bwana wetu faida atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Amen. Barikiwa sana Sister Ayua. That was very very powerful. Labda nami niongezee tu hapo kidogo kwa Ayua na kwa Rebeka alipokuwa ameongea kwamba ni kweli Rebeka aliongea akasema wengi watu tunafikiria ni hivi vipawa au kama Ayua amerudia kwamba ni hizi kazi za Mungu, lakini mara nyingine inaweza ikawa ni hata unavyotakiwa kufanya kitu kizuri kwa jirani yako. Tunaweza tukamhubiri Mungu kwa matendo yetu. Kwa hiyo sio lazima tusubiri kwamba mpaka na mimi nifike niongoze kipindi, labda niwe moderator au niwe kanisani shemasi au ni hapana. Kwa hiyo kila ambacho tunaweza tukakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu tukitende, ili Mungu atakapokuja kulipa atulipe sawa sana mapenzi yake. Basi karibu Victoria, then atakuja Darazia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi
Amina.
Amina.
naongezea hapo alipoongea waliotangulia, kama alivyoongea Prof kwamba talent not necessarily kwamba hizi gift tunazoziona, au kama anavyoongelea fivefold ministry, anavyoongelea Sister Ayua, wengine ni wachungaji, wengine ni walimu, wengine, lakini kuna vitu vitano ambavyo niliwahi kufundishwa kwamba katika hizo talent tunaweza tukaviweka pia baraka ambazo tuseme kama karama ambazo Mungu ametupa. Unajua Sote tunajua kwamba katika hii dunia kuishi tunahitaji hela. Kuna watu wengine wamebarikiwa financially, they are blessed, lakini Mungu anatuuliza, are you using your finance for the kingdom? Are you generous for the kingdom? Kuna watu wengine wana uwezo, wana ability, lakini Mungu atauliza swali ile ile, anasema whatever you do, do it unto the Lord according to Colossians 3:17. Kuna watu wengine wana mamlaka, wamepewa, yani wako kwenye authority, lakini katika hayo mamlaka unaitumiaje hayo mamlaka yako kupromote the kingdom, si ndio? Kuna possessions as well. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupa, unaweza ukatoa hizo talent tunazojua. Kuna watu wana position, kuna watu wana influence, lakini tunatumiaje hizo nyakati, tunatumiaje hizo position ili kuinfluence the kingdom, si ndio? Eh? Lakini kuna vitu vingine pia ambavyo nimenotice katika hii talent ya kwamba kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba Jesus is our master, he owns everything, si ndio? Sisi we are servants, tuna manage. Kwa hiyo tujue kwamba sisi ni kama alivyoongea Sister Professor Rebecca kwamba sisi ni watumwa, kama Paul alivyokuwa anasema yule ni master, sisi ni watumwa. Tunatumiaje huu utumwa wetu? Mungu anahitaji tujinyenyekeze mbele zake, si ndio? Pia Yesu ana expect kwetu sisi kwamba kitu chochote alichotupa tukitumie for his own glory, sio kwa ajili ya show, sio kwa ajili ya kwamba kuna watu wengine wanatumia hata karama kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba look who I am. It's for his own glory, kwa sababu it's just by the grace of God kama Paul anavyotuambia. Lakini pia kuna vitu vingi Mungu ambavyo ametupa, lakini tuko idle. Sio kwamba hajatupa, tuko idle, lakini Mungu mwenyewe anasema kwamba tukisoma Luke 19:13, napendaga huo mstari, anasema occupy till I come. Unajua Mungu akisema hivyo ni kwamba asikupe kitu wewe ukakaa tu ukasema a hivyo ni vya wengine. Hapana, kila mtu amempa kwa ajili na hawa watu tukiangalia huko mwanzoni hii nani ya talent ilipoanzia, nafikiri Mungu aliwakabidhi kutokana na uwezo waliokuwa nao, ni uwezo waliokuwa nao. Mimi naweza nikafanya hivi, wewe unaweza usifanye kitu ambacho nitakachofanya. Lakini ukiangalia hao wawili ambao wamesifiwa, wamesifiwa sawa, huyu alipewa 5, amegenerate zimekuwa 10, huyu alipewa 2, amegenerate zimekuwa 4, lakini at the end of the day Mungu amewasifia wote sawa. Kwa hiyo vitu ambavyo anafanya Sister Ayua I can't do, lakini na mimi nina vya kwangu ambavyo Mungu amenipa, nisikae tu idle. Nafikiri tunatakiwa tusimame katika zamu zetu. Pia kitu kingine, kuna sentence moja ambayo mwanangu huwa ananiambia kwamba tunavyomtumikia Mungu, tunavyoamini kwamba kazi tunazozifanya ni za Mungu. Huwa kuna sentence mwanangu huwa ananiambia, anasema where there is no risk for God there will be no reward from God. Sisi tusisubiri tu kwamba hivyo ni vya wako. Kuna vitu vingine hutovijua mpaka ujaribu. We have to take a risk as a Christian. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana Sister Victoria.
Amen. Mhm.
Karibu Darazia.
Asante sana, na mimi niongezee tu, nataka nisome mstari mmoja ambao uko kwenye Ecclesiastes 9:11, unasema hivi: I returned and saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happen to. Katika hichi mimi ninajifunza kwa Mungu ametupa nafasi kila mtu, kwa sababu zamani nilikuwa nafikiria kwamba kuna vitu vingine kwamba hichi siwezi mimi kufanya kwa sababu hichi bwana, mimi namtegemea mtu mwingine. Yani tunaangalia watu wengine wanasema, fulani amebarikiwa, tunaongelea kuhusu hizo spiritual gifts, unaziangalia zote, ukiangalia unazipima, unaona hapa, yani hapa mimi sina kitu chochote. Kwa hivyo unasema hichi unamtupia mtu mwingine, lakini huu mstari na leo tulivyosoma, ninajifunza kwamba Mungu amempa kila mtu nafasi. Nimependa jinsi ambavyo Victoria ameelea kwamba hatuna excuse, kwa sababu kama huu mstari unavyosema kwamba hii safari ya mbinguni na huu wokovu tuliopewa sio kwa wale watu ambao wana nguvu, lakini yani kila mtu pewa nafasi, na kwamba kama Rebecca alivyosema, we have all been given 20, hatutakuwa na sababu kabisa kwamba if the battle is not to the strong, sio kwamba lazima uwe vita vinapotokea vinawakuta wenye nguvu na wasiokuwa na nguvu, na kwamba wanasema neither yet bread to the wise ama yet riches to men of understanding, lakini yani kila mtu anapata, Mungu amempa kila mtu nafasi, amempa opportunity.
Kwa hivyo hatuna excuse. Kwa hivyo Mungu atusaidie to take stock kuhusu our lives na tumwambie Mungu, tutubu tu binafsi, mimi mwenyewe natubu, na tena nikimaliza hapa naendelea tu kutubu kwamba Mungu aweze kunisamehe, kwamba katika kila nafasi ambayo Mungu amenipatia nimeifanyia nini. Kwa mfano pia kitu kingine, kwa mfano kuna hizo spiritual gifts, kuna heart, Mungu ametupa heart ya kuweza kuknow between right and, alafu na kingine Mungu ametupa abilities. Kila mtu, hakuna mtu ambaye hana ability. Kila mtu ana ability. Personality yako pia ni opportunity, kwa sababu kuna watu wengine they are just likable, yaani ukimuona tu unampenda. Huo kupendwa kwako ama uzuri wako we unautumia vipi? Kuongea kwako kuzuri, kuchekesha kwako kuzuri, kuwatia watu moyo, what do you do with it? Na kingine ni experiences. Mungu ametupa experiences, Mungu ametupisha katika vitu tofauti katika maisha. Hiyo experience yako hii ukishare na mtu mwingine, huwezi kujua katika kuongea, kushare hiyo experience ndio ilikuwa kitu cha kumtoa hapa alipo kupeleka mahali. Kwa hivyo twende tukamuombe tu Mungu atusaidie kwamba yani kila mtu niwatie tu moyo. Jamani, tusiangalie wengine, jiangalie wewe mwenyewe na Mungu, jitafakari, muulize Mungu, na kile kidogo ulichokuwa nacho anza kukifanyia kazi. Hicho hicho kidogo Mungu alichokubariki, kama ni kupika kitumie hicho, kama ni kuongea, kama ni kufanya kazi fanya, kama today is your last day on earth. Mungu atusaidie. Alafu kwa kumalizia, sorry, naomba nisome mstari mmoja wa mwisho huu hapa ambao unatoka kwenye Luka ambao unasema hivi, moja inasema, when the master comes and finds the servant doing his work, the servant will be blessed.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atakapotukuta tunafanya kazi tutabarikiwa. Kwa hivyo Mungu anaangalia utendaji wetu wa kazi. Regardless of how small it is, wewe fanya, usimwangalie mtu. Kila mtu ameitiwa kitu chake tofauti na kila mtu atajajiwa peke yake. Amen.
Amen. Umemaliza, eh?
Nimemaliza, my dear.
Amina. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine ambaye anataka kuongea ambaye labda hawezi kunyosha mkono kabla sijamkaribisha Ima kumalizia?
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Lea. Amen.
Mi mpaka nimeshasahau tunachosema. Oh my God. Ya watu wamechangia sana vizuri. Mungu tu atusaidie kwa kweli,
Amen.
atusaidie sana ili tusipitwe na hizi talanta. Ehe, hii talanta sasa imeshakuja. Hawa mwenye kupewa talanta, hata sisi wenyewe, mwingine anakuwa tu mvivu tu, ukimwambia afanye hivi, anategemea kitu cha kupewa. Unategemea kupewa wewe, badala ya Mungu amesema atabariki mikono ifanyayo kazi. Hata kile unachompa ni exact kama huyu aliyefikia. Yaani unampa, unamwambia haya, kaongeze, fanye basi biashara, hafanyi. Anyway, natoka nje ya nani ya somo, sorry. Hafanyi, anasubiria apewe. Hili somo inabidi ni forward, kila mtu alipate, ili la kufundisha sana watu ambao hawajitumi wajitume, wasifukie talanta zao. Mungu
Amen.
awape nini? Awape hekima ya hekima, kwa sababu mtu anakaa tu anakaa tu anasubiriwa apewe, utapewa mpaka lini?
Hekima. Amen. Ubarikiwe sana Dalea.
Mpaka ya.
Ubarikiwe. That is very true kwa sababu Mungu anabariki kile unachokifanya. Mungu habariki kitu cha kusema naomba nipewe. Mungu anaweza akatumia mtu au watu kweli, lakini point uliosema ni nzuri. Mungu akubariki sana. Tufanye kazi na sio kazi za mikono tu au za rohoni peke yake, kama Lea alivyoongea, ameongea na ya mikono kabisa ambayo ni physical na hizo za rohoni, ili tufike tunakotakiwa kufika.
Amen.
Basi kama hakuna mwingine, karibu Ima, uendelee na Mungu akubariki.
Moderator, naona tumepitiliza muda, sijui kama naweza nikapata dakika 5 au 10.
I'll give you 10 up to 15 minutes.
Okay, maana vitu vingi vimeongelewa, ni ku back up tu na a few scriptures na ku recap ya.
Amen.
Asanteni sana sisters, yani wote mmeongea vitu vizuri kabisa, mafundisho mazuri kabisa kuhusiana na huu mfano wetu. Kama tulivyoona kwamba huu mfano unafanana na yale mafundisho Bwana Yesu aliyofundisha kuhusu hukumu ya kanisa baada ya unyakuo, ile Mathayo 24:42 mpaka 51. Na ujumbe mkubwa wa huu mfano na yule tuliojifunza last week ni kwamba tunatakiwa Tunatakiwa tuwe kama yule mtumishi mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya ile kazi aliyoachiwa. Kwa hiyo wote imeongea vizuri kwamba kila believer, kila mtu anayemwamini Bwana Yesu amepewa huduma. Bila kurudia, nilikuwa nimeziorodhesha tu, lakini sitaenda. Ni kwamba kuna muda, Sister Rebecca ameongelea vizuri sana ni jinsi gani tunaweza kutumia muda wetu kwa ajili ya kuserve God. Kuna zile karama za rohoni kama ilivyoandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza 12. Na pia kuna huduma, kuna wenye huduma kama ilivyoandikwa kwenye Waefeso 4:11 mpaka 12. Kwa ajili ya muda sitaziongelea zote, lakini kitu kikubwa hapa ni kwamba hawa watumishi watatu ni sisi, sisi ndio watumishi, na kwamba pale mwanzo kabisa wa Mathayo 14 tumeambiwa kwamba naye aliwaita watumishi wake. Kwa hivyo ndivyo hivyo na sisi Bwana Yesu ametuita kufanya kitu katika huduma yake. Ni huduma gani je ambayo tunaifanya? At the end of the day ni katika kupanua ufalme wa Mungu. Na tunajua kwamba Mungu hakutuacha hapa tumjengee magorofa ila akitukuta tumpe, hapana. Lakini kazi kubwa ambayo wote tumetumwa ni inatoka katika ile Mathayo 28:18-20, ambapo Bwana Yesu aliwaagiza wanafunzi waende wakafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kushika mambo yote ambayo Bwana Yesu ameamuru. Na hii yote ni katika kusaidia kila mtu atakayemwamini Yesu aweze kupata ile nafasi ya kuwa mwana na yeye aweze kuwa kufikia ulimwengu wa Mungu. Kwa hivyo wote ameongelea vizuri kwamba sasa katika hii kazi kubwa, hii bigger picture ya kuleta wanafunzi, ndio kuna wengine walimu, wengine wahubiri, wengine wainjilisti, wengine tu sisi hata huku huku kidogo tu kwa yani kuwa tu wakarimu, kuwasaidia watu na anything ambayo Mungu amekuwekea. Kitu muhimu hapo cha kufanya ni kwamba kama sisi walivyoongelea kwamba tunatakiwa tutumie muda wetu, tutumie talents zetu ambazo hapa talents sasa ndio anything ambayo Mungu amekupa, na pia tutumie treasure zetu, tutumie mali zetu katika kuhakikisha kwamba ile kazi Bwana Yesu aliyotuachiwa inafanyika kwa kila mtu kwa nafasi yake. Amen. Kwa sababu hata tunaweza ukamfanyia mtu tendo la wema kwamba akaona kwamba wewe ni Mkristo umemfanyia, ile tu ni huduma umeshafanya katika kumleta mtu, kumsogeza karibu na Bwana Yesu. Amen. Kwa hiyo sitaenda into details kuhusu hiyo. Sister Rebecca ameshasema, nafikiri Sister Radhia pia ameongelea kwamba ni kwa sisi tuweza kuomba msamaha kwa pale tulipo miss opportunities, na pia kwenda kumwomba Mungu aweze kutuonyesha ni kazi gani ile aliyotuitia ili tuweze kuifanya, na siku atakaporudi atukute tukiifanya kazi hiyo. Amen. Kitu kingine hapo tumejifunza ni kwamba wote tutapimwa kwa kazi zetu. Ya? Na kipimo kitakachofanyika ni kipimo cha uaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona kabisa kwamba wale watumishi wote alioleta tano zaidi na mbili zaidi, wote waliambiwa kwamba ni wema na waaminifu. Kwa hivyo tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu, tunapofanya huduma ya Mungu, tunakuwa tunatakiwa kwamba kipimo kile kile kwamba je, hiki ni kitu chema na je, ninakuwa mwaminifu? Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunafanya kazi tuliyoachiwa na Mungu. Katika Waefeso 2 mstari wa 10 nasema, kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Nafikiri kwenye nani ya Kiingereza ndio nasema tu kwamba tupate kuyatenda. Kwa hiyo hii scripture nimeileta hapa kuonyesha kwamba kila mtu Mungu alishatupa kitu, yani alishatuandalia kitu cha sisi kufanya, kitu chema. Amen. Na tunajua kabisa kwamba hatuwezi kufanya sisi, lakini we can do all things through Christ who gives us power or who enables us. Amen. Kwa hiyo tunataka, kama nilivyosema kwamba tunatakiwa tuombe Roho Mtakatifu aweze kutuonyesha ni kazi gani alizotuandalia, kwa sababu uzuri ni kwamba tutakapokuwa tunafanya zile kazi ambazo Mungu ametupatia tutazifanya kwa urahisi kiasi cha kusema kwamba tukitaka tu kufanya kwa kuiga. Kwa mfano, Sister Kanana ni mzuri sana wa kutengeneza hizi na anafanya hivi to the glory of God. Ni mzuri sana wa PowerPoint hizi na nani, mimi sio mzuri. Kwa hiyo umeona leo nimemuomba kwa sababu najua ana strengths katika hiyo, na yeye alikuwa tayari within short notice ameweza kutuandalia hizo scripture kwenye PowerPoint. Kwa hiyo hii yote, yani nataka tu kutoa huu mfano mdogo kama vile mtu anapokuwa anatumia talanta yake kwa kazi ya Mungu au talenti yake kwa kazi ya Mungu.
Kwa hiyo thanks Sister Kanana, I appreciate you. God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Naomba niendelee katika kuonyesha tu msisitizo wa ni jinsi gani kwamba Bwana Yesu anataka sisi tutumie kila opportunity katika kufanya kazi yake. Ukisoma katika Wakolosai 4:5, Paulo aliandika, na nimeomba niweke ya Kiingereza kutumia NIV kwa sababu nimeona ina maana zaidi, saa nyingine Kiswahili kinakuwa kinachanganya kidogo. Imeandikwa katika Wakolosai 4:5, inasema be wise in the way you act towards outsiders. Na hii outsiders ndo watu wasioamini. Make the most of every opportunity. Na kuna version nyingine inasema make the best use of time. Kwa hiyo hii tu ni scripture ku back up kwamba tunatakiwa tutumie kila opportunity tulionayo, tutumie kila muda tulionao katika kufanya kazi ya Mungu. Amen. Na pia katika Wakolosai 3:23 mpaka 24 imeandikwa, lolote mfanyalo, nafikiri Sister Vicky aliongelea hii, lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu, kwa kuwa mnajua kwamba mtapokea urithi wenu kutoka kwa Bwana ukiwa ni thawabu kwenu.
Amen.
Kwa hiyo huu mfano nafikiri hii ni best picture ya huu mfano kwamba tunajua kabisa kwamba hawa watu wamekuja kuriwadia, yani kwamba kazi zetu tutariwadia, tutapewa thawabu kwa sababu ya kazi zetu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu pia kujua kwamba tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu tunategemea reward, na I don't mean kwamba tufanye tu kazi kwa sababu hivyo, ila kuna power unapokuwa unajua Mungu unayemtumikia. Sister Rebecca ameongelea kuhusu yule mtumishi alioenda kuificha ile talanta. Tunajua kabisa kwamba alikuja kuongea uongo kuhusu character ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hakuwa anajua Mungu kwamba Mungu anakuona, Mungu anajua mwanzo mpaka mwisho, na Mungu ana reward matendo yako, akaenda kuifukia. Laiti angejua haya yote, angemjua yule Mungu ambaye anamtumikia, asingeweza kusema uongo na kusema aliogopa, kwa sababu tunaona kabisa kwamba bwana wake alimrebuke na kusema kwamba kama ungekuwa unaogopa ungelifanya hivi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni uongo wa kuonyesha kwamba alikuwa amjui Mungu wake. Kwa hiyo kwa sisi tuombe Mungu kwamba tuendelee kumjua Mungu, tujue karakta zake, ili tunapokuwa tunamserve, we serve from understanding of who he is and what is to it, na kitu gani ambacho tutakipata through that. Amen.
Amen.
Najaribu kuskani nisiweze kurudia sana. Na kitu kingine nimejifunza kwamba tunatakiwa tujifunze kwamba siku ya mwisho baada ya unyakuo kanisa litahukumiwa kwa ajili ya kazi zao na sio kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo mtu anaweza akauliza akasema, oh, nilifikiri tu kwamba nikishasema nimeokoka ndo nimefika. Tunaambiwa kabisa kwamba katika James 2:17 kwamba faith without work is dead. Kwa hiyo the same thing applies kwamba ndio tunatakiwa tuwe na faith throughout, ni first step, lakini the second step is to serve Jesus. Amen.
Amen.
Tumeongelea habari ya characters mbaya za Mungu. Okay, najaribu kuscreen nani ili nisirudie. Okay, kwa hiyo cha muhimu hapo ni sisi tuombe kwamba tuwe na hamu na utayari wa kufanya huduma ya Mungu ambayo inampendeza. Amen. Kwa sababu tukishakuwa hivyo, tukishajua hivyo, tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu, atatuwekea kile ambacho yeye anakitaka, kwa sababu tuliona kwamba Mungu aliwapa according to abilities. Sisters wameshaongelea. Kwa hiyo Mungu anajua uwezo wako wewe kulingana na state ya moyo wako. Amen. Kwa hivyo hata yule mtu aliyopewa talanta moja, probably results zake zinatuonyesha sisi kwamba Mungu alijua moyo wake, kwa hiyo hata kusumbuka kumpa nyingi, but that's not for me to judge.
Amen.
Lakini sisi ombi letu ni kwa tukwambia kwamba Mungu, I'm willing, use me as a vessel. Mungu mwenyewe anajua atafanyaje with the rest. Amen.
Amen.
Naomba nisome pia Waebrania 11:6 inasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjua Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. Hiyo nafikiri ni kuback up my point niliyokuwa naiongelea kwamba unapokuwa unamjua Mungu na kumtafuta, you will do anything. Kwamba na kitu kizuri ni kwamba ukishajua kwamba Mungu ana reward, Mungu anatoa thawabu. Kwa Hiyo zile kazi zetu unajua kwamba it's not in vain, na kwamba unakuwa unafanya kazi ukijua kwamba utapata thawabu kwa Mungu na sio kwa mwanadamu ambaye unamsaidia. Kwa hiyo hii yote ni katika tu kusaidia kuwa ile imani ya kutaka kufanya kazi ambayo ina please God, kwa sababu scripture inasema kwamba if you please God we know kwamba he will reward us. Amen. Na kiwango tunachojua kwamba cha kumplease God ni kufanya kazi aliyotuitia kwa wema na kwa uaminifu.
Amen.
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 Kwa hiyo namalizia kwa kusema kwamba baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Bwana Yesu, Mathayo 24 na 25, hususan katika habari ya kurudi kwa Bwana Yesu kwa maana ya unyakuo na kanisa, tujitathmini sisi wenyewe kwamba je, muda wetu Mungu aliotupatia, resources, yani resources kwa ujumla, ambao resources ni treasure, muda, opportunity na vitu vyote tulivyovidiscuss, kwamba je, tunavitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kama sio, tuombe toba na rehema, kila mtu kwa nafasi yetu, kwa ile nafasi tulioipoteza, lakini pia tuombe neema na uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kutuonyesha zile huduma alizoziweka ndani yetu ili tuweze kuzifanya kwa uaminifu. Amen. Na pia tuombe Roho Mtakatifu kama nilivyosema kwamba aweze kutuwezesha, kwa sababu tunajua kwamba it is not by might nor by power but by the Holy Spirit.
Amen.
Kwa hiyo hii yote tunafanya hivyo ili tuweze kuendelea kumsubiri Bwana Yesu tukimtumikia kwa uaminifu, ili akirudi atukute tunafanya kile alichotuitia, na tuweze wote kusikia Bwana Yesu akituambia kila mmoja wetu na familia zetu kwamba umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako. Amen.
Amen.
Asanteni na kurudishia moderator. Asanteni sana sisters kwa michango yenu, nimejifunza sana binafsi.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana. Na kuongezea hapo kabla sija nini, kuna message ilikuwa imetoka kwa Loved Servant nikisema kuongezea kwa Darazia kuhusu opportunities ni pamoja na wale wanaoishi Ulaya. Je, tunaitumiaje hii? Mfano, kushare neno kwa sababu shida ya umeme, kushare neno kwa sababu hakuna shida ya umeme wala internet. Hiyo ni very powerful nini point, kwamba haya tunayojifunza hapa, kama sisi hatuwezi kufundisha, hatuwezi ku nini, unayapata kwa sababu tunapomaliza tunakuwa tuna record. The only thing you can do is just to share. Share kwa watu, share kwa kokote ambako unaweza ukashare, ili kwamba kila ambacho kinafanyika na wewe upate thawabu ambayo ni tofauti.
Amen. Hallelujah.
Yani Mungu anavyo count ni tofauti, ni tofauti. Sitaki kurudi huko kwa sababu muda wetu umekwenda. Basi straight away nimkaribishe CEO Pamela, karibu utufungie